Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza, hawezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti ulimwenguni ambao pengine labda wana mchango katika nchi yao, wanakuwa wanatengeneza vitu kama hivyo, lakini sasa huwezi kuforce, ukiforce unaonekana kama mshamba tena, kama lazimisha. So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kweli kuna tija. Wakiona tija, nafikiri watafanya. Siwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa 100, ni uongo sana. Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo Flava inajulikana dunia nzima na mziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli. Ukiangalia kiuhalali wa mziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, tutajidanganya. Lakini si namba 2. Wakitoka Nigeria ingii mtu yoyote. Yaani Afrika mimi naweza kusimama popote. Ndio maana hata wakiweka top 10 zao au top 3 au top 5 za wasanii wa Afrika, wataanza Nigeria afu nitafuata mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba mziki wa Tanzania, kwa sababu wataanza, sio wataandika namba 1, namba 2, wataandika namba 3, wataandika namba 4, unajua hivyo. Lakini wanaanza 1 2 wote ni wa Nigeria. Kuna maana mziki wetu mkubwa sana. Siwezi kusema kama tumefika 100%, ila siku ambayo tukiwa na mziki wetu na sisi unapigwa, unachezwa na wasanii wote wa nje, wa Marekani, wa nchi tofauti tofauti, unaweza kuona jambo dogo na sio jambo dogo, ile ni fanikio. So ikifika pale mimi nitaamini kule sasa hivi kweli, sasa hapo mimi nimeridhika. Lakini kwa sasa hivi mimi sijaridhika, nataka mziki wetu na sisi utambulike kila sehemu. Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support nimepata katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mashabiki, management yangu nazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunazidi kufika mbali. Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu. Hapana. Sisi lengo letu tunataka mziki uwe juu. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu. Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambao tumechukua wasanii tofauti tofauti ambao tunawapush. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri. So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi mziki wa Tanzania unakuwa. Na ili mziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumuelekeza mbinu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa, ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana. Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa, lakini sasa hivi tunaenda mpaka West, tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki, mwaka huu imefunguka yani ma West Coast, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope ya mwaka 2019, Yope ndio namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace, ya Rude Boy, No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio sijui ya Davido, alafu inakuja Tetema.
Tetema.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa. Ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana ingekuwa sheka most viewed video in Africa. Mwaka huu kwa sababu ajiona wapo, wametoleona kuna mmoja akapost afa kaandika most viewed video in Nigeria. Yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Nigeria kwa wanatetea pia wasanii.
Sasa sio kama sisi vyombo vya habari pia lazima tunafanya vitu vizuri, lazima tuweke na sisi tuoneshe.
Promote sana.
Wao wenzetu walivyo wakifanikiwa kitu na kipromote sana ili kuonesha wasanii wengine kama hawawezi. Ila sisi tofauti yetu sisi tukifanya vizuri sisi hatu promote uzuri wetu. Tunataka kukandamizana. Wa Nigeria wajanja sana. Nigeria akifanya vizuri yani watapostiana, wataonesha ni kama kitu cha ajabu sana, ili mradi tu kutu undervalue sisi wasanii wa nchi zingine, tuonekane kama sisi hatuwezi wa Nigeria. Tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunatakiwa sisi wenyewe kama media tupushiane. Mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue. Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy na wasanii wengi. No matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kweli wakati huo.
So Tanzania tuache msasa kitu kama kinastahili kioneshe ili tuoneshe Afrika kama sisi sasa kwetu tumekuwa ni miamba. Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli. Mtu wa kweli anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona. Na personally kama mimi mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa kweli kweli. Kwa sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kuwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndo kwa kama mwaka wangu kwa nyimbo zangu. So kiukweli nilikuwa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, kuona namna gani naweza nikai push na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa. So sikuwa na nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki na kila nilokuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa linaandika historia. Kwa mfano kama Jama Fest pale ilifika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla atangia sisi tunafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja. Kuna watu wengine walikuja kwa agizo la Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusupport kwa jambo tulifanya, jambo jema, na kama nilivyosema ukifanya kazi yeye mwenyewe anakuona. So tulifanya kazi na akaona na akawaagiza hata watu wengine waje kutusupport zaidi, kutuongezea ulinzi zaidi, kutuhakikisha kama wanatushika mkono tunapotaka msaada wote watupatie. Alikuja hata Mheshimiwa Polepole pia kuja mbali agizo la Mheshimiwa Rais. Kuna maana unaona ni kiasi gani upendo na sio kitu cha kutengeneza, na kana kama haitoshi mwenyewe pia alikuwa anatazama. Mimi kama na Mheshimiwa Rais huyo anatazama show, mimi sikutegemea. Licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wakuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani anasupport vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu siamini kama shia kutokea show yote nyumbani kwetu hapa Tanzania Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana. Kwa hiyo maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote.
Nice.
Ngoja nikwambie ukweli. Kitu cha kweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo, na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi hautakii kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanaokupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu ya sanaa ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha. Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea.
Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona ehe, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Kuizungumzia net worth yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuinspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana. Na mimi naambia tu wote tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana, lakini Mwenyezi Mungu kama muombi, kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuona unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika, labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana, kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye muziki. Serikali turuhusu muziki, kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye muziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama muziki tunafanya tu ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye muziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye muziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika muziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukikaa ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka, yani mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote tunalipa. Yeah. Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine. Yaani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo ili Wachina wazingatie nyimbo. Mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema nothing but Bongo Flava ngona kaita imekaa selfish sana, na watu wengine wataona kama imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale. Vitu ni vingi sana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mamangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mamangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana. Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa, mimi furaha yangu ni hivyo. Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta Tanzania pale. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tunafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia tutaenda paka kwenye namba 1 kabisa Afrika, tutaenda paka namba 1 duniani, inawezekana. Mimi nafikiri ni upendo, unajua, kwa sababu hata mimi nilishangaa. Lakini pengine labda ni upendo tu. Siwezi kusema eti kama eti ni bado, yani sikujikweza sana, ni upendo tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua iwe vile. Sio inawezekana hapa alikuja kwa sababu ya nikubali nao. Unajua kuna time ukifika unakubalika sana hapa mpaka kwa watu kama hao, au pengine wameruka na mambo yao tu hapa kwenye mti wao kuna mtu arushajiwe, unajua huwezi kuelewa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.